Toka sakata la mtoto wa kwake Monalisa ajitangaze kwamba yeye ni kijana ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja na kwamba yuko very proud. Tukajua Instagram account yake ilikuwa disabled, haikuonekana tena ghafla ghafla, na vikasikika vingi sana sana sana. Lakini pia niliona kuliko dada wa taifa amefunguka akaeleza alichanganyikiwa sana bibie Monalisa, so akaidisable account, lakini pia varamai kikawakwa kwa baba mtoto, waligombana sana. Sasa leo kwa mara ya kwanza Monalisa amefunguka kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika ujumbe mfupi tu akisema, unapoharibu maisha ya mtu kwa uongo wa makusudi ichukue kama mkopo, maana itarudi kwako na riba kamili. Sasa ndicho alichokiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, akiwa ameandika kwa mafumbo sana, anajaribu kuelezea situation ambayo anaipitia na kile ambacho kimetokea kwenye akaunti ya Instagram ya mtoto wake. Of course, baada ya hicho alichokisema Monalisa, watu wakatoa maoni yao na yasoma, na wewe pia unaruhusiwa kutoa yako kwa box la maoni, na nakuhakikishia pia nitapita kuyasikia ya kwako. Kuna huyo amesema, sasa kwani ile akaunti ni ya nani? Tunahitaji press conference. Huyo amesema hivyo. Kuna mwingine amesema, sasa kwani sisi ndio tumesema au kajisema mwenyewe? Sasa huyo anauliza, ina maana wao ndo wamemsemea mtoto ama mtoto mwenyewe ndo kajiandika na kujianika kwamba yeye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Kuna mwingine anasema, watajua hawajui kabla ya kaburi lazima ulipe kwanza ya duniani. Huyo kaandika comment kinamna hiyo akiwa anamtia moyo bibie Monalisa ambaye saizi anapitia vipindi vigumu sana kwa sababu ya kile kilichotokea kwenye akaunti ya mtoto wake na mpaka sasa hakijajulikana kimetokea tokea vipi. Kuna mwingine amesema, kwa kweli ni huzuni, wamenikera sana na uzushi wao kutaka kuharibu maisha ya watoto wa wenzao. Huyo amesema hivyo, lakini kuna mwingine pia amesema, hebu wafikirie na watoto wao pia kama wanaona ni kitu kizuri. Huyo kasema hivyo, lakini kuna mwingine amesema, na siku hizi dunia ni sambusa chapu tu, tunakutana kwenye kona, hakuna mzunguko sana. Huyo kasema hivyo, lakini kuna mwingine amesema, aseni kweli kabisa, hasa sisi wanaume huwa tunawadanganya sana wadada, theni tunawaacha na watoto, ni jambo baya. Of course maoni ni mengi sana, ila tu kwa ufinyu wa muda naomba niishie kwenye hayo, nikupe fursa ya kutoa ya kwako hapo kwa box la maoni na nikuhakikishie nitapita kuweza kuyasikia ya kwako. Kingine nichukue fursa hii ambayo nimeipata kukusihi na kukukumbusha wewe uliotenga muda wako kupita hapa. Nikwambie tu nafurahi na kukushukuru kwa support yako. Endelea kufanya vivyo hivyo kwa kuendelea kusubscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu fika kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha kinyama. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda na kuthamini na pia na kuaga kwa heri.